Huo akaitwa Shetani. Akawa na hasira, akawadanganya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa kwa kula tunda. Soma Mwanzo 3.
Kinachofuatia ni somo la shangilia afya ndani na nje.
Pia katika somo la Mikaeli tulikuwa tuna nyimbo yetu. Basi ninaomba nimkaribishe fundi mitambo kwa ajili ya hiyo nyimbo.
Pigeni.
Kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa hutunza vitu Mungu anavyotupa kwa kila mmoja wetu kupitia neno lake.
Tunaomba sauti mitambo.
Kichwa hutunza vitu Mungu anavyotupa kwa kila mmoja wetu kupitia neno lake.
Sauti.
Sikio husikia neno lake Mungu, macho yote huona neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu.
Macho na mdomo mdomo, sikio,
Sikio husikia neno lake Mungu, macho yote huona neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu.
macho na mdomo na mdomo.
Mikono hushika neno Mungu alilotupa, miguu hutoa heshima kwa magoti mbele zake. Mikono hushika neno Mungu alilotupa, miguu hutoa heshima kwa magoti mbele zake. Sikio husikia neno lake Mungu, macho yote huona neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu.
Macho na mdomo na mdomo, sikio,
Sikio husikia neno lake Mungu, macho yote huona neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu.
macho na mdomo na mdomo,
Sikio husikia neno lake Mungu, macho yote huona neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu.
macho mdomo na mdomo. Asante sana. Lakini pia tulikuwa na somo la shangilia. Somo la shangilia, tulikuwa na muda mzuri wa kufanya mazoezi na tulijifunza faida za kuwa na afya bora.
Naomba niwakaribishe wale ambao watatoa machache kati ya mengi tuliojifunza. Karibu.
Katika somo letu la afya na shangilia tumejifunza mambo mbalimbali, mojawapo ikiwepo ni umuhimu wa maji. Maji ni muhimu sana katika mwili wa binadamu, na maji yanahitajika katika chembe hai za mwili wa binadamu. Asilimia 60 na kuendelea, asilimia 60 na 70 na kuendelea imo katika mwili wa binadamu ni maji. Faida za maji. Faida za maji. Figo husafishwa kwa njia ya mkojo. Namba 2, kwani kila siku bilauri 5.5 hutolewa kwa njia ya mkojo. Namba 3, mapafu. Mapafu hutoa bilauri 2.5 kwa njia ya kuvuta hewa safi na kutoa hewa chafu. Namba 4, jasho. Jasho, ngozi hutoa bilauri 2, ngozi hutoa bilauri 2 kwa njia ya jasho. Namba 5, uyeyushaji wa chakula kutoka tumboni hadi kwenye figo hutoa bilauri 1.5 kwa njia ya kinyesi. Binadamu inatakiwa tuoge kwa kutumia maji, tuwe wasafi. Watu wengine kuoga ni mpaka siku ya sikukuu.
Mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo yanatakiwa kuwa ya kuendelea na ya kila siku ili yaweze kuleta manufaa katika mwili wa binadamu. Mazoezi ya viungo hayana budi kuwa mepesi, yawe ya kutumia nguvu nyingi kupita kiasi.
Kudumu katika umoja na upendo. Tunaangalia watu wanaopendana wanakaa pamoja, wanaangalia pamoja kwa umoja na wa hamu. Kama kuna mambo mabaya wanashauriana kuacha. Watu hawa wanaishi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Katika mfano kwa wanafunzi wa Yesu ambao hawa kwa muda wa siku 10 walikubaliana kuishi pamoja, kuomba pamoja. Nguvu ya Roho Mtukufu, nguvu ya Roho Mtakatifu iliwajilia na kuwahubiria habari njema na matendo makuu ya Mungu. Na hata leo hii mimi na wewe tumeipata hiyo habari njema. Somo hili linatufundisha jumuiya ya kupendana sisi kwa sisi na wenyewe.
Hiyo ilikuwa ni huduma ya jana. Tulijifunza namna ya kuwahudumia wengine na tulifanya hivyo katika somo letu. Lakini kama mmekuwa makini sana, mmesikia faida za kunywa maji na faida za mazoezi. Kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi.
Amina. Ndio.
Na sisi watoto wakati mwingine tunapokaa kule kwa watoto, yani ni raha tu saa zote.
Kabisa.
Tunaomba ile nafasi na sisi tuwapatie nyie, maana muda mwingi tukiwa tukipita pita huku tunawaona mmekaa muda mrefu. Sasa ngoja tuimbe kwanza, unatuangalia, alafu baadaye tutaimba wote.
Ndio.
Fundi mitambo tupatie wimbo mzuri kabisa ule wa mazoezi.
Asante sana. Karibuni.
Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Chwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Chwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho.
Ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja.
Kwa kweli kama kula vizuri tumekula vizuri Isamilo. Uongo kweli jamani?
Kweli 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 kabisa.
Sasa tusimameni wote tufanye mazoezi kidogo. Fundi mitambo jamani, kidogo tu, tumekaa sana, sio vibaya.
Tusimame wote kwa ajili ya kushiriki nyimbo hii.
Makofi wote kabisa. Nilikuwa naona wengine wanasinzia. Tuamke sasa.
Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja.
Nipigie picha.
Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja.
Ila afya inawasababisha watu pia wawe na furaha. Fundi mitambo, rudia huo wimbo. Kuna watu wamekasirika. Rudia huo wimbo ili tuone kufurahi pia ni afya. Amina. Haya, tunarudia wote.
Tunasimama wote, tunaenda hapa wote.
Tuchangamke jamani. Sasa naona kweli afya tunayo.
Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, Cwi, maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Cwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Cwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Cwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja.
Ehe.
Cwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja.
Asanteni sana kwa ushirikiano mliouonyesha. Kambi la watoto 2021 mtaa wa Isamilo, nikiwa na Yesu nitakwenda.
Nitakwenda
Tumeamua kwenda, lakini tunapokuwa tunakwenda, idara ya watoto ina sare. Idara ya watoto ina sare. Ninawaomba wazazi mlioko mahali hapa, kuna binti yuko hapa, sogea mbele kidogo. Sare ya idara ya watoto ni hii, na hatutakuwa na t-shirt, maana imeonekana wazazi wanasumbuka sana kila mwaka t-shirt, t-shirt, t-shirt. Mzazi ukimshonea mtoto wako sare ya hivi, kila tunapokuwa na programu zote za watoto sare yetu inakuwa ni hii. Tumeamua kuvaa hivi tulivyo, mnatuona walimu, baada ya kuona kambi la Isamilo watoto wengi hawana sare. Kwa hiyo hawa wachache waliopo hapa ndio tumeona tuwaonyeshe mfano mzuri. Sare zinapatikana, waoneni viongozi wenu, vitambaa vinapatikana mjini. Kwa hiyo sare yetu inakuwa hii. Nichukue nafasi hii kama mhudumu wa kambi mgeni katika viwanja hivi, kabla hatujamkaribisha meneja, nitoe shukrani zangu za pekee tukiwa na walimu wote wageni pamoja na wenyeji kwa jinsi mlivyotuhudumia. Sisi tupo kwa ajili ya watoto, tunashukuru sana. Kwa muda huu niombe kuwakaribisha walimu wenzangu wote tuweze kujitambulisha, walimu wote tuliohudumu, wenyeji pamoja na wageni, ninaomba tusogee ili kusudi tuweze kujitambulisha. Tumewafundisha na kuwaelekeza kile kilichokusudiwa katika kambi letu la 2021 kwa upande wa watoto. Tulikuwa na mambo mengi, haya yaliyowakilishwa hapa ni machache tu. Sisi tumefundisha kwa wiki moja, lakini tunaomba wazazi mkakazie nyumbani. Jina langu naitwa Fortunata Philip, natoka kanisa la Buswelu, mtaa wa Buswelu. Karibuni Buswelu, tumeanza makambi hivi, niko huku lakini makambi yanaendelea. Karibuni sana. Naomba walimu mjitambulishe. Madam Karen Isaya.
Bwana ni mwema. Kambi la Isamilo, watoto wa mtaa Isamilo, hamjambo?
wakati wote. Hatujambo,
Nikiwa na Yesu.
nitakwenda.
Bwana wabariki wazazi wote wa Isamilo mlioamua kuwaleta watoto wenu kambi. Fanyeni kila mwaka mkijua kwamba Hakuna kitu chochote mtakachodaiwa zaidi ya hili kundi zuri. Bwana awabariki.
Kambi la watoto mtaa wa Isamilo mwaka 2021.
Nikiwa na Yesu nitakwenda.
Mimi ni mwalimu mwenyeji, naitwa Prosco Boniface, ni mshiriki wa kanisa la Majengo Mapya. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Isaya Reuben Thomas, ni mshiriki wa kanisa la Agano na nimekuja kuhudumu kwenye kambi la watoto. Mbarikiwe sana.
Amina.
Bwana ni mwema. Kambi safi. Mbona mmepoa hapa hivi? Kambi safi. Kwa jina naitwa Jackson Tofili Ayubu kutoka kanisa la Chamwenda. Nimehusika kama fundi mitambo. Mambo yamekuwa super.
Kwa jina naitwa Simon Mangera, ni mojawapo ya walimu wasindikizaji.
Kwa jina naitwa Uncle B, ni natoka kanisa la Mabatini, mtaa wa Mabatini, nipo na madamu.
Kwa jina naitwa Esther Fredi, nimehudumu kama mwalimu wa watoto kwenye kambi la watoto. Karibuni Chamwenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kambi la watoto mtaa wa Isamilo mwaka 2021.
Nikiwa na Yesu nitakwenda.
Mwalimu Kelvin Azimio Chamwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elias Chilonge, ni mwenyeji katika kanisa la Majengo Mapya.
Bwana ni mwema na wakati wote. Naitwa Mwalimu Silas Samson kutoka kanisa la Waadventista Sabato Nyakabungo, kanisa mama la mtaa wa Isamilo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lameck Paulo kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanshana. Karibuni sana Nyanshana.
Namba 2.
Kwa jina naitwa Baraka Timos, natokea Isamilo.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Basi kwa majina naitwa Mwalimu Jacksoni Simeoni au unaweza kuniita Jiwe.
Lakini tulikuwa naye mchungaji tumehusika naye sana. Kuna walimu wasindikizaji kama mnavyoona, lakini wote walimu jopo tulikuwa nalo. Ili jahazi ilikuwa si kawaida walimu wachache tuweze kulimudu. Mwalimu mchungaji, naomba ajitambulishe, tumekuwa naye sana. Na usione hivi walimu wengi, wale wote wanaopenda watoto, wakisikia tu watoto, yani kuna walimu walikuwa wanapenda sana mambo ya mchezo, shangilia, wakisikia tu tunawaona, lakini baadaye nafikiri walikuwa wanaenda kwenye majukumu mengine. Mchungaji, karibu.
Bwana asifiwe. Naitwa mchungaji Moses Simon. Nimekuwa kwenye kambi la watoto. Kambi la watoto 2021.
Nikiwa na Yesu
nitakwenda.
Bwana awabariki.
Asante sana kwa muda huu.
Frida Alfaxad, karibuni sana Victoria.
Oh, tulikuwa na ma MC wetu, hizo sauti ndogo mnaowasikia, hao ndio ma MC wa kambi la watoto. Mnasemaje jamani? Asante sana kwa muda huu jamani. Kwenye kambi letu bado ameshasema katika kambi letu tulikuwa na meneja wa kambi na msaidizi wake, walitujali sana. Na kwa nafasi hii, kwa vile tumeshatoa shukrani zetu, nafikiri ana jambo la kuongea. Madam, karibu. Ni rafiki yangu, karibu sana.
Kambi la watoto mtaa Isamilo 2021.
Popote
na Yesu
nitakwenda.
Nikiwa na Yesu nitakwenda.
Kambi la watoto mwaka 2021.
Jamani, hili kundi mnaliona hili ni kundi zuri, lakini lingine limeketi huku wakiwa wengi. Kama mwalimu wetu alivyokwisha kuelekeza, wazazi tuamke kwa ajili ya kuwanunulia uniform. Mimi meneja wa kambi la watoto ninazo shukrani za dhati nyingi kabisa kwa walimu hawa ambao wameshirikiana na mimi bega kwa bega pamoja na meneja msaidizi na katibu wangu ili kukamilisha shughuli hii kubwa kabisa. Na leo hivi tunavyohitimisha katika programu hii, Mungu na aendelee kuwabariki sana. Lakini ninawaambia Madam Philipo na Madam Karen, siku nyingine mkipata wito kuja katika kambi la mtaa wa Isamilo, msisite, karibuni sana. Baada ya hayo niseme tu kwamba huu ndio mwisho wa programu yetu ya watoto mtaa wa Isamilo. Karibuni kwa kambi lingine Mungu akipenda, na asipopenda tukutane katika kambi la mbinguni. Amina.
Amina. Nami kwa majina naitwa Eliud Fales, nilikuwa ni namba 1.
Naomba wakati tunamaliza programu hii, kwa heshima kabisa mbele ya wazazi wetu, tunaomba tuwakabidhi watoto wetu mikononi mwa Bwana. Kama ni mapenzi yake, tukutane tena kambi lijalo. Kama sio hapa, basi tunapotegemea. Naomba tusimame. Kambi tunaomba tuwe na utulivu wakati tunaenda kuomba. Watoto, watoto, Yesu, tuinamishe nyuso zetu tuombe. Muumbaji mfalme, Baba yetu mwema na rafiki yetu, jina lako takatifu litukuzwe. Tunasema asante na hata hatuna lugha ya kusema, maana umekubali kututunza, kutulisha, kutunywesha mpaka tumemaliza kambi la Isamilo. Jina lako lipewe sifa. Hakuna aliyeumwa katika kambi, maana tulijikabidhi mikononi mwako. Yesu, tunapomaliza kambi hili kama watoto, tunaomba mabadiliko kwetu sisi na kwa wazazi wetu pia. Changamoto tulizo nazo, twende pamoja na wewe, tusikuache. Hatimaye utakapokuja kwa ufalme wako, sote tukulaki mawinguni. Kubali Kristo kutusamehe kila dhambi ya kila mmoja aliyehudhuria katika kambi la Isamilo 2021. Neema yako ya pekee ikatufunike, ulinzi wako usioshindwa ukatuzingire. Wewe ni Mungu wa kweli, ahadi zako ni za kweli. Tunaomba tuzing'ang'anie, maana ulisema na hakika utatenda. Asante maana utatenda, asante maana ulitenda. Ni katika jina la Baba na Mwana na wote tuseme amina, amina.
Haya, wakati tunaondoka, tunaomba wale wa program ya Zakayo, tunaomba wasimame huko kwanza. Tunaomba Zakayo, tunaomba farasi, Sauli, kikosi cha Sauli. Tunaomba Zakayo. Wote tunaingia kanisani, hatujaagana, tunaenda kuagana vizuri kanisani. Mkuyu upite na Zakayo. Kondoo na mchungaji, tangulia mchungaji na kondoo akufuate wale kondoo. Jamani, hawa ni kondoo hawa. Ukiangalia vizuri kofia zao zimechorwa kondoo. Mchungaji yuko wapi? Mchungaji ameshatangulia, kondoo wake watamuona. Mchungaji na kondoo wake. Kondoo alikuwa 100. Baada ya hapo, naomba wale wa Galilaya wapite. Wale wa Galilaya na wale wa program zote. Wanafunzi wa Yesu wale wa Galilaya, tunaomba mpite. Kwenye mistari tunaenda taratibu, tukutane kanisani. Asanteni sana.